Benki ya NMB tunayo furaha, tuko hapa kwa ajili ya kuzindua wakala. Tumekuja kuzindua wakala mpya ambao hawa mawakala wao watatumia simu za mkononi au watajulikana kwa jina la NMB Pesa Wakala. So leo tunazindua NMB Pesa Wakala na hawa mawakala watatumia teknolojia ya simu. Tumekuwa wakati wote tukitumia point of sale devices ambazo ni kubwa na labda zina gharama kubwa, lakini leo tunayo furaha sana sisi benki ya NMB kwamba kwa mara ya kwanza tuseme katika sekta ya kibenki sisi tunakuja na hii teknolojia ambayo mawakala wetu wataweza kutumia simu. Hii ina maana gani? Kwamba mawakala wale wanaotaka kuwa mawakala wa NMB itakuwa sasa hivi ni rahisi zaidi kuwa wakala, kwa sababu ili kutumia zile mashine za mwanzo, zile POS ambazo pia bado zitaendelea, lakini ulihitaji kutumia gharama kidogo. Lakini kwa kutumia simu, maana yake simu yako ile ile ya wewe ambaye ni Mtanzania, ile ile simu yako iwe ni smartphone au iwe ni kitochi, unaweza kuwa wakala wa benki ya NMB. Tunategemea hii ilete maendeleo makubwa sana katika sekta ya kifedha, lakini pia katika kutoa ajira, kwa sababu kuwa wakala ni jambo ambalo linaweza litakupatia kipato. Kwa hiyo kwa sisi benki ya NMB kuja na teknolojia hii na kuweza kurahisisha namna ya wananchi wa Tanzania kuweza kuwa wakala wa kibenki ni jambo kubwa ambalo tunaamini litakuwa na impact kubwa katika pia kwenye ajira kama nilivyosema. Ukihitaji kuwa wakala wa NMB Pesa, unahitaji tu vitu viwili vikubwa. Unahitaji uwe na simu ambayo hiyo simu inaweza kuwa ni smartphone au ikawa ni simu ya kawaida ambayo kwa jina maarufu tunaita simu ya kitochi, lakini unahitaji uwe na leseni ya biashara na kitambulisho cha taifa. Ukishakuwa na hivi vitu, basi unaweza kuwa wakala wa NMB Pesa kwa kutumia simu yako. Na kwa teknolojia hii kupata uwakala wa NMB itakuwa ni rahisi zaidi, na kwa maana hiyo tunaweza kuwa na mawakala wengi zaidi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hili litasaidia pia kuongeza fursa kwa Watanzania kwa maana ya ajira. Na tunajisikia fahari sisi kama benki ya NMB kuja na suluhisho kama hili, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuendeleza huduma za kifedha. Na pale tunapokuwa kinara kama hivi, tunakuja na teknolojia hii kwa mara ya kwanza kwenye sekta ya kibenki, tunajisikia fahari na tunatoa tu rai kwa Watanzania wote ambao wanatusikiliza, kwanza waendelee kuwa wateja wa benki ya NMB, lakini pili, wale watu ambao wana vigezo hivi nilivyosema, wana leseni, wana kitambulisho cha NIDA, wana leseni ya biashara, kitambulisho cha NIDA, waje NMB waweze kupata uwakala. Kwa hiyo tutakuwa na mawakala wengi zaidi, na lengo letu tunataka, sasa hivi tuna mawakala kama 11,000, lakini lengo letu tunataka kwenda kwa kuwa na zaidi ya mawakala 100,000 katika miaka 5 ijayo, ambayo hii tutatoa ajira kwa watu wengi, lakini pia tutakuwa tumesogeza huduma za kifedha karibu zaidi na mwananchi. Kwa hiyo na hili linakuja juu ya linaongezeka juu tu ya ile kwamba tayari tuna mtandao mpana, tuko katika wilaya zote, tuna mawakala wengi, tuna branch nyingi, tuna ATM nyingi, na tunakuja kuliongeza ili sasa kuwa na mawakala wengi zaidi, ili mtu anapokaa hata nyumbani kwake, akikaa barazani akiangalia hivi, basi anaona NMB Pesa Wakala, ili waweze kufurahia hizi huduma. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana na tunaweza kuahidi kwamba kwa kupitia teknolojia hii, kama mfanyabiashara huyu mwenye leseni na mwenye kitambulisho cha NIDA atakuwa ameshakamilisha yale makabrasha au documentation, basi anaweza kuwa activated au anaweza kuwa tayari kuwa wakala na kuanza kufanya miamala ndani ya masaa 48. Niendelee tena kutoa wito kwamba niwakaribishe Watanzania wote waendelee kuwa wateja wa benki ya NMB, kwa sababu bado tunaendelea kuzipeleka huduma karibu zaidi na wao, Lakini pia wale ambao wanaweza kuqualify kuwa mawakala kulingana na vigezo nilivyovitaja, basi pia nao tunawakaribisha waweze kuchangamkia uwakala wa benki ya NMB au uwakala wa NMB Pesa.